Agent. Kazi zako nini agent wewe?
Kazi yangu mimi nawagesha abiria wangu wote wa gari nzima na kuweka katika mazingira salama kabisa.
Haya kuandika ya kuhusu wewe.
Haya, kuandika, kuna ajenti mwenzangu tena ambaye yeye ndo ananisaidia jukumu hili la kuandika manifest.
Sasa naona ilivyoandika hapa jina moja moja hapa.
Ni kweli hapa kakosea.
Neno kwa ngapi?
Ni kweli kakosea, hapa kakosea kweli.
Kinda bima ile kuwatambua watu wa jinsi hii bwana.
Ni kweli hili ni kosa, kakosea kweli.
Sawa bwana.
Kakosea. Itabidi tumrekebishe.
Sasa Michael bwana, kesho fuatilie tena. Kama kwa kirudia hapa nachukua hatua.
Itabidi tumrekebishe hapa.
Hizi taarifa ziko kwa mujibu wa kanuni.
Ndio. Tuko sawa kabisa.
Kwa hiyo wanyama abiria kizao wanapoandika tu bila kukamilisha taarifa zao.
Sahihi kabisa.
Yes, bwana.
Tutalirekebisha, itakuwa sawa.
Leo hii asubuhi tuko hapa stendi ya Arusha. Tunafuatilia huduma za usafirishaji kipindi cha mwisho wa mwaka, na tuko na wenzetu jeshi la polisi kuhakikisha kwamba wananchi wasafiri katika usalama. Tumeangalia nauli ambazo zinatolewa kwa abiria, lakini pia tunaangalia pia swala la usalama wa mikanda, na kimsingi hali iko vizuri na wananchi sio wengi wanaosafiri. Lakini hapa nichukue nafasi ya kuwashukuru watu wa huduma kwamba mwaka huu huduma imepatikana kwa wingi, na ile adha ambayo tulizoea kuipata miaka ya nyuma mwaka huu haipo. Wananchi wanafika vituoni na wanasafiri. Kwa hiyo jambo la kupongeza kwa watu wa huduma, lakini pia wasaidizi wao kwa maana ya mawakala na makondakta. Changamoto chache ambazo tumezibaini kwenye zoezi hili ni uandishi wa tiketi. Tiketi zinaandikwa kwa jina moja moja, na wengine toa tiketi ambazo sio za electronic, lakini tumetoa elimu na kuchukua hatua kwa baadhi ya wasafirishaji, lakini pia uandishi wa utambulisho wa mizigo, kwa sababu kanuni inataka mizigo iandikwe ni mzigo wa nani, anashikia wapi. Mizigo mingi haiwekiwi alama za utambulisho. Tumetoa elimu kuwataka wananchi hawa na makondakta, ile mizigo yote ambayo iko ndani ya gari iwekewe alama za utambulisho ili kuzuia upotevu wa mizigo ambao kimsingi sasa hivi imekuwa ni shida kubwa, na maana ni mengi ya abiria mizigo inapotea njiani. Kwa hiyo kwa ujumla zoezi la usimamizi linafanyika nchi nzima na nchini kote na maeneo ya mikoa yote sasa hivi. Taarifa ambazo tumezipokea, hali iko shwari, wananchi wanafika vituoni na wanasafiri. Kwa hiyo tuendelee kuwaomba wananchi watupe taarifa kama kuna changamoto yoyote huko njiani, kurudisha abiria, kuachwa na mabasi, watoe taarifa kwa jeshi la polisi, LATRA, kila hatua ichukuliwe. Mwisho wa siku wananchi wafike nyumbani majumbani kwao kesho, wafurahie na wenzao sherehe ya Krismasi hadi mwaka mpya. Na kwa niaba ya mamlaka ya usafiri ardhini LATRA, ni watakie wananchi wote heri ya sikukuu ya Krismasi na mwaka mpya. Asante sana.
Wafuate tu sheria zinazowekwa, maana tunapofuata sheria zinazowekwa tunaepukana na mengi. Unaona, tusikilize mamlaka iliyopo, maana kile kilichowekwa ni kwa ajili ya usalama zetu sisi, familia zetu, ndugu zetu, jamaa zetu na marafiki zetu. Kwa hiyo tukifuata sheria ni vizuri.
Ushirikiano mkubwa sana na ndugu zetu hawa wa LATRA. Wamekuwa wakifika wanatoa elimu ya kutosha kwa abiria, lakini wamekuwa pia wakitoa elimu ya kutosha kwa madereva. Kwa na sisi tumekubaliana kama madereva kuhakikisha kwa kipindi hichi, kwa sababu abiria ni wengi, tunahakikisha tunafanya kazi kwa uadilifu. Watu kama unavyoona stendi imejaa, kwa hiyo tutahakikisha tunaendelea kuwahamasisha abiria wawe na utulivu. Magari yapo, tuhakikishe wote wanakwenda kwa wakati na wanaenda kula sikukuu zao vizuri. Kwa hiyo kwa kweli, kwa ushirikiano huu wa kamanda wetu wa kikosi barabarani wa mkoa RTO dada yangu pamoja na polisi wake, kwa kweli safari wamehakikisha hata ukiangalia maaskari wameongezeka stendi. Kwa hiyo pia hata usalama wa watu utakuwa vizuri, na kwa lile gari ambalo ni bovu, kwa kweli sisi hatukubali liende wala lipakie abiria. Kwa hata likikutana ni bovu, labda ni wale ambao wanatoa gereji wanaanzia kwa katikati ya njia, lakini stendi chini ya RTO na askari wake na LATRA hairuhusu kupakia.